Yafurahisha familia yake na yamfurahisha mke wake na yafurahisha watoto wake na yuwafungulia milango ya kheri. Hivyo ndo masahaba walivyokuwa na hivyo ndo walivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hauna, huambiwi ujikalifu ukatafute deni, la, huambiwi hivyo, lakini tutazungumzia siku Allah amekufungulia milango ya kheri. Siku hiyo utafanyaje? Utawafurahisha familia yako. Mko tayari inshallah? Naomba Allah awapatie inshallah. Sasa inabidi niwaombee. Sifa ngapi hizo? Sita ama saba hizo? Saba. Tayib. Katika sifa ambayo ulama wametaja, wacha niangalie nyingine. Katika sifa ambayo ulama wametaja ni kwamba mwanamume mzuri hampigi mke wake. Kuna watu wanapiga wake zao, utafikiri yuko katika boxing match. Mwanamke hapigwi hivyo. Mwanamke hushtuliwa tu, wewe wacha hii, inapobidi. Lakini kumpiga mwanamke mangume na kumtwanga mpaka kulazwa hospitali, a'udhu billah, a'udhu billah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, mkono wake haijawahi Mtume Muhammad mkono wake kupiga naye mwanamke, never. Huu ndo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukimpiga mwanamke mpaka apelekwe hospitali, wewe wamfuata nani?